Mtazamaji, kama nilivyotangulia kusema kwamba mgomo wa wahadhiri sasa unaelekea mwezi wake wa pili na wanafunzi wanaendelea kusisitiza kuwa wamepoteza mengi, lakini kwa upande mwingine wahadhiri pamoja na wafanyakazi wa vyuo vikuu vya umma wanasema na wao pia wana malilio, wao pia ni wazazi. Tuna tayari hapa wakuu katika baadhi ya vyama ambavyo vinahusika katika mgomo huo na ndugu Charles Mukhwaya ambaye ni katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa chuo kikuu KUSU, na vile vile ninaye katibu mtendaji ambaye vile vile ni ndugu Wayaya Ernest. Karibuni sana kwenye meza ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili, na nitaanza na wewe Bwana Mukhwaya.
Asante sana.
Tumekuona mara kadhaa katika runinga ukiwa na misimamo mikali sana, wengi wakisema ni misimamo ya kufurutu ada kuhusiana na mgomo unaoendelea. Haswa nini ambacho hakijafanyika mpaka sasa kiasi kwamba mgomo huu umekwenda kwa zaidi ya mwezi mmoja kuelekea miezi miwili sasa?
Asante Salim. Ni kweli kabisa katika vyuo vikuu tuko na changamoto ambalo limefanya wafanyikazi waache kufanya kazi zao, wahadhiri wote waache kufanya kazi zao, na ili hali sasa wanafunzi ndio wanaendelea kuumia. Kila ambacho kimetufanya sisi kama wafanyikazi katika vyuo vikuu tuingie kwenye mgomo na tubaki kwenye mgomo hadi sasa hivi ni kwamba sisi kama wafanyikazi tuko na mkataba na serikali kwa upande mmoja, na mkataba huo unachukua miaka 4. Mkataba ambao tuko nao uliisha mwaka jana tarehe 1 mwezi Julai, ili kwamba tarehe 1 Julai tulikuwa tuwe na mkataba mpya. Ule ukiisha tarehe 30 Juni mwaka jana, tarehe 1 Julai mwaka jana tulikuwa tuwe na mkataba mpya wa miaka 4 kuanzia 2017 hadi 2021. Kwa hivyo sisi tukapeleka pendekezo zetu kwa serikali na kwa wasimamizi wa vyuo vikuu, tukaashiria kwamba wao wataangalia na watengeneze mapendekezo yao mbadala. Wakishatengeneza hayo, tuje kwenye meza majadiliano, tuanze majadiliano. Lakini tumekuwa tukiwaambia kwamba watupe mapendekezo yao mbadala, mpaka wa leo hawajatupa. Ndio sababu sasa bila mapendekezo mbadala hatuwezi tukawa na majadiliano ya kina. Ndio sababu tukasema basi mgomo utaanza na ukaanza.
Mgomo uendelee na ukaanza.
Yeah.
Bwana ndugu Wayaya, naamini kwamba wewe ni mtumishi wa umma unayeamini swala zima au mfumo wa utawala wa sheria, the rule of law. Mahakama imesema kwamba mgomo wenu si halali na mmetakiwa kurudi kazini. Mpaka sasa hivi mmeshikilia, muone kama mnavunja sheria.
Asante ndugu mtangazaji. Na kweli kwa kweli kwamba sisi tunajikita katika misingi ya sheria tunapokuwa tunafanya mambo yote ambayo tunafanya. Ndugu yangu, ieleweke kwamba mahakama inapofanya uamuzi wake, mwananchi wake wa kawaida ana ngazi ambazo anaweza akapeleka maamuzi haya ambayo mahakama imefanya, kudai kwamba maamuzi haya yalivyofanywa, mimi naona kama kweli hayanipi haki yangu. Kwa hivyo tumeuliza mawakili wetu kupanda kwenye ngazi nyingine juu kwenda kusema kwamba maamuzi haya yaliyofanywa, sisi tunavyoangalia kwa kweli hayakufanya katika msingi mzuri wa kuzingatia haki zetu. Kwa hivyo akayapeleka kwenye ngazi nyingine, na hiyo koti haijafanya maamuzi.
Kwa hiyo unazungumzia kwamba sasa hivi kesi iko mahakamani na mmekata rufaa.
Naam.
Pamoja na hayo, labda pengine kwako Bwana Mukhwaya, kingine ni kwamba tayari kuna baadhi ya vyuo vikuu ambavyo vimeanza kuchukua zile ambazo zinatajwa kuwa ni hatua za kinidhamu. Tumeona barua kutoka chuo kikuu cha Moi kikiwataka wafanyakazi wahadhiri warudi chuoni mara moja, na wale ambao watakaidi amri hiyo hawatapata mishahara yao na mambo kama hayo, na kwamba watachukuliwa hatua za kinidhamu. Nyinyi kama taasisi, nyinyi kama muungano, mnachukuliaje swala hili?
Ni kweli kabisa kwamba kuna baadhi ya vyuo vikuu ambao wamejaribu kutoa vibarua na njia zingine za kujaribu kutisha wale wafanyikazi ambao wako kwenye mgomo, lakini lengo lao kubwa ni kujaribu kukatiza mgomo, ni kujaribu kufanya wale ambao wako mgomoni warudi kazini. Ni kazi ya tajiri ya kujaribu kuadhabisha mfanyikazi ambaye amefanya makosa. Kwetu sisi kama taasisi hakuna kosa lolote ambao wafanyikazi hao wamefanya. Kwanza, Mgomo haukuitishwa na huyo tajiri, mgomo haukuitishwa na huyo mwanachama, mgomo uliitishwa na chama chake. Na chama kilipoitisha mgomo, kiliitisha mgomo kwa kufuatia sheria kipengee 41 katiba ya Kenya, ya kwamba ikiwa kweli umekerwa na mnaona haki zenu hazitendewi vizuri, mko na haki ya kufanya mgomo. Na hawa wakuu wa vyuo vikuu na serikali wakapewa ilani ya siku 7, wengine wakapewa siku 14, wengine 21. Hizo siku zote zilipita bila wao kama serikali ama wafanyikazi amina matajiri hawakurudisha vile inavyotakikana kwenye sheria. So mgomo ulipoanza, mgomo ni halali. Mgomo ni halali.
Aha.
La pili, na linafaa lieleweke hili, vyuo vikuu vimekuwa wakisema kwamba walienda mahakamani. Ni chuo kimoja peke yake kilichoenda mahakamani. Na mgomo ambao unaendelea sasa hivi sio kwamba ni chuo kimoja ama viwili vinaweza vikazitisha, vinaweza vikatoa ile mapendekezo mbadala. Lazima wote waketi. So yes.
Ndio. Bwana Wayaya, kumekuwa na mikutano mara kwa mara, na mkutano wa hivi karibuni kabisa katika jumba la Jogoo tuliona mambo yalivyokuwa yakifanyika. Bila shaka kulikuwa na mshike mshike hapa na pale kiasi kwamba polisi hata walitumia vitoa machozi kuwatawanya, lakini tunaarifiwa kulikuwa na aina fulani ya makubaliano katika mkutano huo. Je, nini hasa kilijiri?
Asante ndugu mtangazaji. Masuala ambayo yanaendelea katika vyuo vikuu kwa kweli yanatamausha ndugu yangu. Kwanza ieleweke kwamba chuo kikuu ni karakana ambayo inanoa bongo za juu. Kwa hivyo inategemewa kwamba taifa litapata mwelekeo wake kutokana na mambo yanavyofanywa katika vyuo vikuu. Tumekuwa tukienda kwenye wizara mama, wizara ya elimu, tukaketi na waziri husika, tukaelewana katika masuala fulani ambayo yatafuatiliwa na kwamba majibu yake tutapewa. Mpaka wa leo tunapokuwa tumeketi hapa mjomba, hakuja kuja majibu hayo. Huku tukienda kudai majibu hayo tunaambiwa kwamba tupe siku, wanatoa visababu ndugu yangu, hatujapata majibu. Na kwa kweli ndugu mtangazaji, ni vizuri nchi itizame swala hili la vyuo vikuu katika swala maadili tu, hivi kwamba mwajiri au wizara mama au serikali inaweza kutoa mambo kwamba iseme kwamba nitakuja kwenu tarehe fulani, na ikifika tarehe hiyo isije, isilete majibu hayo, wala haizungumzii jambo lolote. Inatamausha ndugu yangu na inakata tamaa.
Ndugu Mukhwaya, mmetuhumiwa kwamba mumeweka mbele sana maslahi yenu, wengine wakisema ni maslahi ya tumbo, na mkasahau waathiriwa na wahanga wakubwa wa mgomo huo ambao ni wanafunzi. Tulikuwa na kipindi katika siku za huko nyuma katika runinga ya Citizen, na wanafunzi wengine wamelazimika kuanza biashara za bodaboda kwa ajili ya kujaribu kujikimu kwa sababu masomo yamekatizwa. Sisi tunapata maombi ya kazi kila siku kutokana na wanafunzi ambao wako kwenye mgomo, wanasema sisi tumekaa tutwe, hatuna tunachokifanya, kwa tunaomba hata nafasi ya kujishikilia shikilia angalau tutie mkono kinywani. Huoni kama hayo ni madhila ambayo wanafunzi hawapaswi kupitia?
Asante Salim. Ni kweli wanafunzi wanaumia na ile hali wao na wazazi wao washalipa pesa za kulipia vyuo vikuu ili waweze kusomeshwa. Lakini jambo ambalo tungependa tuweze kuelewana na wanafunzi ni kwamba hatushabikii mgomo. Hatufanyi mgomo kwa sababu tunajipenda. Tunafanya mgomo kwa sababu haki ya mfanyikazi ili aweze kupata nguvu na motisha ya kwenda kule darasani na kumfundisha yule mwanafunzi iwe juu. Itakuwaje mhadhiri aingie kwenye class kwenda kufundisha wanafunzi, lakini ako na njaa, ametembea miguu kutoka kwake hadi klasini? Huyo ni mhadhiri ambaye atafundisha huyo mwanafunzi aweze kuelewa kabisa na aweze kuhudumu kama graduate? Hataweza. Ndio manake tukasema basi ingekuwa bora tuketi chini na serikali na wasimamizi wa vyuo vikuu, tufanye majadiliano ya kina mapema ili miaka 4 ijayo tusiwe na nini? Tusiwe na migomo ya namna hii. Lakini wao
Nataka tusikize tu kutoka kwa wanafunzi wenyewe. Na bila shaka naarifiwa kwamba mwandishi wetu John Wanyama sasa yuko pamoja nasi katika laini.
Na bila shaka Wanyama, umezungumza na baadhi ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret, wanasema nini wenyewe?
Naam, Salim, wanafunzi katika chuo kikuu cha Moi ni wanafunzi ambao hawana tabasamu hata kidogo, kwani kufikia sasa takriban karibu inaenda miezi miwili hivi hawajaweza kuhudhuria masomo yao, na wengi wao wameamulia sasa kufanya biashara kama ya kuuza nguo katika soko kuu la kuuza nguo za mitumba hapa mjini Eldoret kule West.
But let me cut short. But I can take the shortest time possible.
Na kuna wanafunzi wengine pia vile tulivyotembelea pale Salim, tuliwaona kuona wengine wameanza kufanya biashara ya kuuza mayai pia, swala ambalo wanasema wanafanya hii biashara angalau kujikimu katika maisha, na wengine washapewa mkopo wao wa HELB ya kuendelea na masomo yao, lakini wengine wao sasa Salim wanasema washafuja pesa hizo ama washakula pesa hizo, na kufikia sasa huenda watakosa karo. Wacha nizungumze nao viongozi wa shule hiyo. Salim, niko nao hapa kwa dakika moja tu, kwa kifupi utueleze ni nini hasa kinaendelea na masomo yakoje kufikia sasa na ni shida gani mnapitia shuleni?
Asante sana. Kwa majina anajulikana kama Leonard Matioli, kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Moi University, bawa la Eldoret Campus. Ningependa kusema ya kwamba ni masikitiko makubwa sana ambayo tunayashuhudia humu chuoni. Kwa kisa na maana, wanafunzi wetu wameweza kudhoofika kihali ya masomo, na kwa sasa hivi wamekaa kule chuoni bure. Wengine wao pia wameenda nyumbani, wengine wao wameweza kujishughulisha na biashara ya hapa na pale kama ulivyosema ya kuuza mayai, wengine kuuza nguo, wengine hata wanajihusisha na uhalifu pia, ambao pia unapatana askari pia wanakimbizana na hao. Hii imeleta visa mbalimbali ambayo inadhoofisha hali ya kielimu. Sisi ni ombi letu kuu kwanza katika serikali yetu kupitia kwa waziri wetu Amina Mohamed pamoja na rais wetu waweze kuingilia kati mgomo huu wa waadhiri, wakaweza kuusuluhisha mara moja ili wanafunzi wakaweza kurejea chuoni.
Salim, niko na katibu mkuu wa chuo cha Moi, pengine utueleze tu hali ikoje? Wakati tulivyozungumza nao ulikuwa unasema kwamba wanafunzi wengi walikuwa wameanza kujiingiza kama wanaishi kama mke na mume.
Yeah, it is very true that since the strike began, it has prolonged, and the students have been pushed into some activities which are illegal. Now we find that a student who is supposed to be a student has become a husband. One who is supposed to be a student again has become a wife. So we are asking the government to come in very fast, speedily, and address this situation before it worsens. Again, something that I must not forget here is that we are very diplomatic, and that is why the government is very reluctant. When we become rogue and undiplomatic, they'll be chasing us and caning us, or rather kicking our buttocks just because we are rogue. We are asking the government and the president himself, it is now clearly seen that the minister in charge of education is not ready to end this stalemate. The president himself, can you come in if really you understand the plight of this student? Otherwise, we are still going to tell you that we are not happy.
Thank you. Thank you.
Yeah.
Naam, Salim, kwa sababu ya muda kuna wanafunzi wengi tu tungependa wazungumze, lakini kwa sababu ya muda hatutapata muda wao wa kuweza kuzungumza. Lakini cha msingi Salim ni kwamba wanafunzi wengi wanahangaika kwenye vyuo vikuu, na kufikia sasa wengine wao wameanza kujihusisha na uhalifu vile walivyosema, jambo ambalo wanaitaka na kuiomba serikali pengine iingilie kati kwa haraka ili waweze kurejelea masomo yao na waweze kuwa viongozi wa kesho vile wenye msemo wanavyosema. Kwako Salim.
Naam, shukran sana John Wanyama. Bila shaka ni kauli za kutamausha hizo kutoka kwa wanafunzi. Bwana Wayaya, kama mzazi, bila shaka kauli kama hizo umezisikia, mazingira kama haya umeyaona, yanakugusa?
Naam. Yananiguza sana. Kwanza ieleweke kwamba kama alivyosema katibu wangu mkuu kwamba na sisi pia ni wazazi. Swala la migomo ukiangalia katika katiba ya Kenya ni swala la mwisho sana katika swala nzima la kudai haki za mfanyikazi. Hainipendezi kwa vyovyote vile kwamba wanafunzi watakaa katika hali ya hatari namna hii na kujihusisha na mambo tofauti tofauti. Sina shida na mwanafunzi kufanya biashara, kwani tunafundisha elimu ya biashara bwana, lakini kufanya biashara kwa sababu elimu imekosekana, hilo kwa kweli linasikitisha. Tungependa kuomba, hata nami naunga wanafunzi hawa mkono katika kumuomba rais kwamba alivalie njuga swala nzima la wafanyikazi katika vyuo vikuu, alipatie suluhisho swala hili ili kwamba hali ya kawaida irejee, wanafunzi waendelee katika masomo yao ya kawaida. Ieleweke ndugu mtangazaji kwamba elimu ni kichocheo kikubwa sana Katika swala nzima la kukuza uchumi katika nchi. Na sisi pia ni washikadau katika swala nzima la kujenga elimu kwenye nchi hii.
Tutakuwa tunajiuliza maswali mengi tutakapokuwa tunarudi, maanake nataka tupate mapumziko mafupi.
Asante.
Asante.
Wengi wanaona kama pengine matakwa yenu ni mapana zaidi, pengine kwa kuzingatia uchumi wa sasa hivi wa taifa, na kwamba yale mnayoyataka pengine huenda yasitekelezeke, lakini hayo ni baada ya muda mfupi.